Natumai uko salama upande wako, niambie kama wanipata. Na karibu sana to another Freestyle Friday session, another Freestyle Friday edition. Hii ni Freestyle Friday 135. Before to get into it,
Inducing sleep, peculiar moments, haina closeness, theorizing, new scale torment, nucleus fallen, dunia broken, ina reflect my soul, yeyote anaweza kuwa anahitaji pole, impossible kuofa hata as a token, sioni chochote, wananijolt backwards wakimba uskonde, salvation, platitudes na three crosses, same fate sote, silent suffering kwa rat race, dreaming of victory, ukimya golden, water degenerating piece of flesh, heck, another failing human model, damn, experiment imeenda wrongest, existence experience ninge recommend, sleeping kuhepa everything, wake me up, sleeping medicine ya everything, don't wake me up, sleeping kuhepa everything, wake me up, sleeping medicine ya everything, don't wake me up, what to do when the days are blue, blue, what to do when the world is blue, blue, what to do when the world is, what to do when the world is you, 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 when the world is dead, ifanye then and only then, heed kinachokuwa said, then pengine tutavunja bread, the end ya kuwait, utangoja when itafanyika, japo uncertainty inakutempt, wake me up when the world is dead, seamlessly nimeblend na dreamland, blankness imeni befriend, open arms ime extend, sioni chochote intense, trivial, hakuna kuwitness any, hakuna pretense, newness imeni reframe, nilipika day nikapika way ya kujirefrain from kujireplay, msini wake, msini wake, msini wake, msini wake.
Who are the 29 people YouTube is bringing here who are lying to me that wamenivalidate na hawajanivalidate? YouTube, why are we doing this? Why are we playing this kind of games? Jean! Niaje Jean? It's always a pleasure kukuona. It's a rare thing. I'm grateful. I am glad. Thank you for being here. So the reason nimeanza na kucheza kile nimecheza ni kwa sababu, so after this I will send you to that song. Sijui kama Jean ashaisikia hiyo ngoma. Unajua Jean ako na standards, so sijui kama ashaisikia kile nimeplay some moments ago. But reason nimecheza kile nimecheza before tuanze, and first and foremost, stop, stop, like the video if you have not liked the video, if you're here and you have not liked the video, if you're watching this baadaye, simama, penda video, then endelea. Ujai nitumia. Unaona sasa? Unaona sasa? Ndio, acha ndio ajue ako in the wrong na anafaa kuwa anaijua. Ni play ni because that song is exactly 2 years today. Jean, feel vibaya about yourself na your existence. Exactly 2 years today. So had to start the session with that one. So yes. Unafaa kujiuliza ulikuwa wapi for 2 years ama umekuwa wapi for 2 years. So Ujiulize maswali, eh? Ask yourself questions. That's the song ile ukienda tu kwa my channel, kwa the homepage, that's what you get there. So again, umekuwa wapi? Umekuwa wapi? Umekuwa wapi? Umekuwa wapi? But I had to start with that one juu imeturn 2. So, in honor of the song na kui commemorate na kui celebrate. Hata niweke tu, acha nicheze, niweke hiyo link hapa kwa comments section. Nisaidie jamii, nisaidie jamii. There we go. To Jean na mwingine mwenye sijui amekuwa akifanya nini na existence yake. If that's you, there you go. Shukran sana for being here for another Freestyle Friday edition. Hii ni Freestyle Friday 135, 135 sessions in. Shukran for being here. Asante kwa wakati wako. Like the video kwa mara ingine. Hizi usual reminders zile sifai kuwa nakupatia at this point of doing this 135 sessions in. Kama kuna maneno, ideas, prompts, concepts ungependa ni explore, ni experiment with, unaweza nipatia then to get started. Shukran sana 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 for your presence. Ka uko hapa unajua essence, asante sana kwa huh? Ka uko hapa unajua essence. Asante sana kwa kunipatia your presence. Karibia nitakupatia fascination ukiwa here, nami sina fear kuitisha hii validation toka kwako. Nipatie like inaweza kuja nami nikupatie strikes kadha wa kadha. Hivi ndivyo huwa mimi nas mother, nishajipanga hiki kipawa, hivi ndivyo inakujanga. Angalia hii kipawa ile natumia, hii ni issue essential me nikiwa here over hizi instrumental. Unaweza pia niambia kama vifiti unanisikia, kama hizi lyrics zinakuja upande wako kutoka the within me. Nikija hapa hii ni experiential kile ninafanya, because I am a sensation kama Bob Marley, ndiyo the redemption. Ile inakuja naifanyanga often nikiwa able, hadi kwenye clouds ni land kama a fallen angel. Ama the reference itoke from heavens na ifikie the devil. Inaweza get biblical nikianza kucheza lyrical. Angalia vile na watesa, effort si minimal. Tunaendelea, unaweza peleleza. Hivi ndivyo huwa na watesa, maswali wakianza kuulizia na waangalia, kisha mi nacheka. Anadhani ati katika hii forum anaweza nitesa, ati anaweza fanya niweze kuhema. So namwangalia nami namsikia ideas akizirusha. Kuna audience hapa, makofi inampigia, wana clap na wanamuapplaud, lakini hawajui that I'm the Lord. Ilianza hivi so long ago, dunia tukiicompose, wetu ancestors na wetu predecessors wakiensure kwamba bado tutawatesa for years upon end. So hatujali kile mnasema hivyo, sisi ndio tuna pretend kukuwa your friends, na tunakuja kwa hizi conference tukiwaonyesha jinsi pamoja in quotes tunaeza songa na tunaeza enda forward. Cold Antarctica kama kawa tukiwa hapa tuna behold Africa. Haijaanza saa hii hii fascination with e continent tangu zile siku za scramble na partition. Unaweza peleka back to the 19th century ama uilete to the 20th, none of that itamata, bado ile essence inakuja ya kuwaletea civilization na haitajalisha mkajaribu hata any inhibition. That's why tuko here shaking hands, na after this your artist Kwenye hizi platform watakuja shaking us. Of course, kama kawa kuingia kwa hii psyche lazima uanze na the artist wenye huandika na wenye kama kawa kazi yao ni rhyming kuifanyanga properly, hata margue soberly. None of that kwetu itamata whether itakuwa Bien ama itakuwa Adele, regardless of hizi extreme, bado mi niko hapa. Ruto ako kwa the team. Na anajua of course mnaisikia hiyo stench, but wanakuja akibeg iwe aende China, Russia, Asia, Korea ama kuje to the French. Why, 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 why? Hii ni makosa ya Jean. Hii ni makosa ya Jean for sure. Hii ni makosa ya Jean. Hatuwezi jitosa in peace. Hatuwezi anza tu vizuri ndani ya hii environment. Hatuwezi tulia. Amechagua vile tuianze in violence. Tuwezi anza vyema. Tunaanza tu na kutema vile tunahema. Ingia kwa akili za maracist, akili za colonialist, akili za wenyewe walitueka in slavery. Na wakaifanya in bravery. Na bado ina happen leo from era za kina Galileo tu wale wenye colonialism ni yao ni nio ni kitu kipya ukoloni mambo leo. Hiyo chafu twaitoa kwenye uteo. Ilete na newness. Wakiwa hapa wanajua nani the nuisance. Karibia ungana nasi, the artist mwenye anaifanyanga rapid, basi karibia kwa hii movement. Na uungane nasi. Anaitunga bila karatasi, anaitunga akiitupa bila kandarasi. Lakini bado kuna covenant words zangu nikiziarc vile nazicurve. Washaingia kwa hii space nikichorea, angalia the math, angalia the path, wanahisi the wrath ile the artist ameconjure up, wanaionja fast. Ndio kile wamekujia, kama ni worlds hapa na watungia, hizi ndizo dunia tumeshikilia kwa our hands. Karibia na utaisikia from our hearts. Tunaanza na ku warm up. Reality ni kiistomach, akisha in abnormality na iconstruct. Deal na hii cacophony nikiiturn into a symphony. Iseme na emphasis. Iseme na emphasis. Na isi kitu kipya, mi nikiwa hapa wengi wananisikiza, wanakuja kupokea taswira, na mi mwenyewe sina hata dira. Wananiambia nawapatia healing, wananiambia hii shughuli inakuanga appealing, wananiambia wakipitia masaibu katika life wanakujia majibu kwangu, wakipitia strife kila siku, wakifight, wakidai kuunderstand their inner might, wana tap into easy live kusikia jinsi nawapatia, nami nikitap into inner light, nami mwenyewe sijui hata kama na face normality, sijui hata kama na chase normality in any possible way, ama niko hapa questions nikiziweigh, nikihisi hii pain ya life, cause nimebeba weight ya consciousness nikijaribu kutema, nami zinanitesa hizi coordinates, kile imenieka hapa hata siko sure na kama niko na purpose, kama niko na answers, lakini wanazikujia kwangu wakisikizanga hizi chapters zile nimekuwa nikiutter na hizi utterance, lakini questions za mortality zinaniface kama avalanche. Ninahisi cold on a daily, lakini kwao mi niko bold and maybe. Tumeanza na prompts and concepts. For someone who has been lazy and not practicing, this is very daring. With easy questions nikijaribu ku undergo easy lessons, nikijiuliza kwa flow easy efforts, what are they for na easy methods? Angalia methodology, nikijiquestion na my psychology na vile nataka hii sociology of hii jamii, wakiniekea easy efforts, wakiniekea easy lessons, kama msanii kuniambia unafaa kuleta inflection ambazo ni reflection kupitia hizi creation, kuifanya with your dedication, endelea with e deliberation. Hivyo ndivyo wananiambia ati from me kuna more that wanakujia, kama ni truth mi nikiwasukumia. Mi niko here nikiquestion yangu dunia, akili inahisi the weight moyoni, hivi ndivyo maswali yanajaa pomoni. Nami nikijaribu kusikia hiki chombo, nikijaribu kuwapatia news mithili ya hivi vyombo, natumia instruments na kujaribu kuunderstand my influence na kule tunapatana, hii confluence iko wapi and who is the conduit? Sometimes nafikiria kuhusu predecessors, nafikiria kuhusu ancestors na the weight that nimecarry, the weight that mi nimebeba. Wanasema that niko na irresponsibility, wananiambia that ini beyond me kupursue my own capabilities, na siko sure kama niko na hii capacity. So questions huwa nauliza, mbona mi niko hapa, mbona mimi nimeekanga hapa, mbona nazidi ku live, mbona nazidi ku tap into this, kama ni schemes ambazo ninawaletea nikizi bring free na siezi dismiss. Wananiambia kuna info una instill, unatupatia your version ya truth, kama ni hizi actions ukiwa kwenye booth. That's what wanasema, that's what wanatema. Amkiwa hapa si fathom because nina hema, hii disruption inanitesa. From mortality to V2 nina create. Kuna questions wana ask kama mimi I am the great. Hizi maswali zinani great, zinanieka nikidebate. Najiuliza ni aje hapa nilijiget, hizi ndizo gates nime open, floodgates. Niko here naangalia hizi pathways na kile nime create ni kama Frankenstein. Naanza kuhofia, naanza kuogopa, siko sure hii patchwork kama ina work na kama kile nilikuwa ninawaza ndio inafanyikanga. Ni maswali na ulizanga kuhusu kile nina create na vile wana iget, vile wana listen, kama ukweli hii position walinieka na walinikrisa na beba huu msalaba. Nimejieka hapa, wanauliza huyu ni artist, huyu rapper, kile anafanya, kile anatunganga kama anatupeleka mbele na zake kurasa. Hizi ni prompts za Jean zile amenipatia, ndizo natumia, ndizo natumia. But sijui ka huwa wanafikiria cost ya kuwaletea ukweli. Haikuwangi easy breezy, si tu kucost ukitumia beti kwenye ngeli na ukiifanya vishenzi, standing on yako truth kwa hii platform, standing na kuifanya in a way that ni outstanding. Lakini ka ni kubonga ukweli na kuitema hivi kwenye ngeli, hizi si vitu hufika kwenye teli, hizi si vitu zinakuanga telling na wengi hawakujangi on your end. Unaweza ulizia wenye wali end up dead wakisema ati ya wata pretend, na on their truth wata stand. Hivi ndivyo walijipata kwa a different stance, kwa a different position. Hata kama walikuwa na commitment, kuna vile walijipata katika hali ya omission. Unajieka kwenye target and sio fair. Ukijieka hivyo kwenye crosshairs, watakuambia please don't go there. Softer ku question issues za mortality, ku weigh issues za morality na ku weigh issues kila siku za abnormality. Vile alikuwa anahisi akileta hii instigation, akijaribu kufollow yake indication, vile future ilionyesha, akifollow green light, akijaribu kuacha watu wasiwe holo, akiwapatia insights kutap into yake mind inside na kuambia zile dark crevices huwa ana reside, akijaribu ku refine kila thing na laws kuzidefy.
Na institutions kama serikali kumwambia basi kama unatafuta restitution for the people utajipata kwa dark chambers, utapitia retribution. After all of that, bado alikuwa nakaa kujaribu tu kuconstruct hizi vowels na consonants, kuziput together, kuona kama ingemsaidia kuweather the weather, kama ingefanya tafa shinda leather. Lakini within alikuwa anateveva juu anajua wengi walikuja kabla yeye, wengi walikuja na pia walikuwa na kiwewe, na aliona vile serikali huwa inacheza kama utakuwa nao kwenye meza, ukidai yako ulimi na sanaa kuzinoa kama kali, kuna vile kuna place watakueka kwenye coffin aka jeneza. Woo. Allah, why is this where we are? Jean, this is your fault. Why is this where we are? It's Jean's fault. Tulianza na a day in the life of a colonialist. Kulikuwa na a day in the life of the Nabii in quotes, then a creative questioning their mortality, a creative afraid of creation, alafu someone living in fear of the government, alafu waja akasema day in your life basically as I was. Atuko tu sawa Jean, no need to apologize. No need to apologize. Hizi moments hapa tunazi immortalize. Hii shughuli nimeifanyanga hivi si faster kujaribu itizi kila mara kuinormalize, alafu mtaiglorify. Niko hapa reality kuimodify, kutumia hizi maneno kuchase haya mapepo, kuangusha hivi viegezo na hivi viambaza. Mimi nikiitangaza nikiwa kwenye hiki kipaza, ndivyo nimeile Tanga, wanaipa Tanga inakujanga properly kama ni falsafa mara kadha wa kadha na zile tanga, cause hii ni conjuring, hii ni the climbing, inaweza get horrorcore and horrific, mithili ya The Shining. Hope unapata the reference ndani ya the sentence, basi the essence inakujanga hivi, kani the sentence nazipanganga, kani the presence ndio hii nakupatia gifting watu kile wanakujia, uplifting, I'm shifting gear, nimeanza basi kuingia kwa zone tofauti, hivi ndivyo naifanya wajue hii ndo sauti ition inakujanga hivi kwa iton hadi mauti, itupate katika hii path, basi waingie katikati hii math, inafanya kuskurai ni sabati ile unapiganga kani time wakati ndio hii inafikanga, ni potent, hakuna haja ya jin kusema pole, imefikanga kote wajipate wamejazwa pale kwenye comments.
Change happens the moment you decide. You don't need more time. You need a shift of being.
Warming up, warming up and getting into the groove.
You see, there are infinite versions of you, each living a life shaped by a different choice.
Getting into the tunes.
The question is, which one will you tune into?
Much love to the one and only Black Akili. Shukran sana for being here for Freestyle Friday 135. Msanii alipwe. Shukran, shukran, shukran. So ni words na prompts kutoka juu. Hope zimetoka clean. Kama ni schemes, kama ni mi kujieka kama msanii ndani ya field, ndani ya this, unaweza niambia nimezikalia these, unaweza zisikia, nazishughulikia quick, nikikutupia schemes nawe ukinitupia this idea zile ninatumia nikizifuse, niko hapa, hizi ni tunes nimekuwa nikisuka, wanajua hizi ni truths, za kuwasaidia mi kama msanii, nikijisukumia info na knowledge, nikistudy scholars hivo wajue kama ni bondage, ndizo dollars, zimetueka in na zinatutesa quick.
Ingia kwenye machine na itakutema quick, cause hawajali kuhusu humanity, hawajali kuhusu ma community, wanajali kuhusu discord, hawajali kuhusu our unity pamoja na our solidarity. Ndio maana it's a threat, zikianza kuwa threaten, wanajua vile kuna endanga na lazima tuzidi hadi to cause wreckage kwenye system. This is how tuna ihack, tukicrack hizi code na hizi cipher, hizi system zile zina promo abuse, whether ni of people kwa system, workers ama miners, wote lazima mi nikiwa here nizidi kuitema potent, ikuje ikiwa vibrant na dynamic. Walikuwa wanani question nikiwaulizia, nikiwapatia easy lessons, nikiwaambia vile kunaenda, vile walidhani ati mimi sitapata easy answers, nikazidi kujizamishanga ndani ya hizi chapters. Kuna theories nilikuwa nazo kadha wa kadha, maswali nilikuwa naulizanga, nights nilikuwa ninazispend, walai ndani ya love nilikuwa na questions nami si nili ask nikijiput ndani ya task. Nilidhania tuko here for science, nilidhania tuko here kutumia akili kama appliance. Of course this is what sisi tuna require na kufigure out life's questions tukidesire kupatanga majibu. Mimi nilikuwa na jaribu kila siku nikijieka katika wera. Kuna vile walikuwa wanasema ati natesa nami ati ninacheza nikiwaste resources, so nikienda kwa my bosses hawanipatii kile nahitaji kufund my research. Walisema nimeenda berserk wakinipata kwenye giza kila night nikijieka nikitafuta deeper light na kwenye questions sa niko locked katika this psych ward. Niliwaambia to try once more, but hawakunisikia. Kuna vile research deeper and deeper ili nipeleka nikarealize kuna mengi walikuwa wanaficha. Nilikuwa nimeanza na kushughulika tu na cancer, so vitabu nilijaza, nilikuwa na study kila siku nikijiekanga ndani ya easy lab. Nilijua haikukuwa easy kuifanya, nami sikudhani ati ingekuwa easy ya easy than every other researcher mwenye before me alifikanga likujanga na kile waliandikanga. Nilikuwa nimesikia rumors ukifanya shughuli katika e reason, katika e path ukijieka, wengi waliniambia hapo unajitesa. My colleagues waliniambia usi go in cause institutions ziko na easy doctrine, ukijaribu kuenda sana watakusimamishanga. Mi nikasema acha ni jaribu cause sitajali sana. Basi my family nikaiweka in jeopardy, wakaniambia through your wife and your kids kuna vile sisi tutakushikanga na kuna vile tutakusukumia. Multiple reasons. Mi nikasema ni sawa, as a scientist research ndio my default na kuulizanga questions, so nikajiput to work, nikazidi kujiput to task, research. Kisha after that nikajipata nimeendanga deeper, came across kazi zilifanywa na wenye walikuja kabla mimi, hizi kingdoms wame establish, lakini kulikuwa na e wisdom nilikuwa na tafuta na vile wali e hide, of course wali establish hakuna msee atapata e research, na sana sana kama ni watu wenye wako na origins zao ila continent inaitwanga Afrika. From cancer nikaingia kwa HIV, nami nikajipata nimeingia kwa easy machuom. Vile tunajua kama ni hizi established laws na pia established totems za knowledge, hawataki uingie huko, hawataki ufanye uchambuzi kwa sababu kuna michafuko na huko kuna vituko. Basi nilipata kuna kazi zilifanywa na watu wenye walikuwa black na African American.
Kuna vile ulikuwa umemake progress. Ukiangalia their methodology, their questions na zao process, utazipata kote. Hivi ndivyo nilijipata hapa, na pia hizi maswali unaniulizanga najua hazitamata. Umekam kuni question na kuuliza ideas kuhusu my life na my experiences na my brilliance, lakini utareport back to them na kile nasema wanajua this is nothing new. I don't even trust in you, najua you're not my friend. Ah. Yo. Ah. Wild scenes, wild scenes. Towards the end, the scene kwa mind yangu ilikuwa, so through the thing I have had two scenes in my mind. Nimefikiria kuna certain video I watched years ago ya torture tactics that governments hutumia, na hiyo ilikuwa kuweka watu in white rooms and you lose it, you lose it, you lose it. It warps your reality. So I was thinking about that because the prompt ni a day in the life of a mad scientist, apart from kuanza na the research part of being in the lab first. Then towards the end, some moments ago, I was thinking about Cloud Atlas, which is one of my favorite films. I later discovered iko na kitabu years after I first watched it, and I have the book with me as well. But Cloud Atlas, the protagonist, one of the actually the protagonist, anatellingi the story, and kuna hii point anaulizwa questions, anakuwa interrogated. So kwa mind yangu I went to that scene and hiyo uselessness ya the futility ya kuambiwa ushare your experience na ujidefend ama ujitetee and what have you. So that's where akili yangu imeenda kwa history ya this mad scientist in a psych ward being interviewed. Now that won't really help the scientist. Alafu tying in story ya hizi research institutions and hiding information, hiding research, and how that took the scientists from cancer research to HIV and AIDS. Whatever that was anyway. Asante sana to Jane. It's just been back to back. Shukran sana to Abi mwenye alikuwa hapa tukianza. Alikuwa mtu wa kwanza kuungana na kikao. Shukran sana sana. Oh, kakuna mo wazanipatia, nami nitakupa flow, nami nitatupa mo. Ba upande wako na hack to challenge zako, or at least hivyo ndivyo mi nilidhania. Nikiwa kwenye live nilikuwa najichachishia energy, ndiyo hii nikijipandisia. Mimi nikitumia bongo thoughts za kutell it vile iko, kisha kukawa na an Erick Amoka akaja na akaniambia uongo. Nikiwa hapo nikitumia bongo kuifanyanga hivi easy toka hapa, nikawaacha wakisema da ka watu pande za tizi. Waliachwa wakishangaa vile mi nilikuwa nachachisha mengi, nilikuwa nasuluhisha. Waache tu wakisema amina.
Kutoka hapa hadi pande za foreign wote walijua ilikuwa potent, lakini since kulikuwa na questions within the self, ndani akili na the body zilikuanga hell, hivyo ndivyo nilikuwa na dwell from kujaribu kupursue creativity, kujaribu tu kuboost my ability, truth, mi nikiwa here my roots zilikuwa my abilities na kujaribu kuangalia hii capacity, na sasa nikajipata katika hali ya kujaribu sana kuji uplift, kujaribu kusema ati na shift, lakini reality ikaniangalia kwenye mirror ikaanza kuni untwist. Basi hizi ni results za kujaribu kupursue reality na truth, ni uongo nikidiscern kurealize that uta go back to place ili start na life itakuacha na strife zitakuacha ukitry vile unaeza kuona kama place ulikuwa na the future we ulifly na uka create distance na ukaendelea, lakini the instance zile maisha imekupatia unakaa unajiangalia na unatamani kuzitamatisha kuifanyanga quicker, kwa sasa umekosa kile ulikuwa unatarajia vile ulijieka hapa, hata kama walikusikia na walikubringia joy. Of course after this, after easy nights za kurhyme a lot iliku destroy juu bado ulikuwa na doubts na ulikuwa na questions kuhusu easy routes zile ulikuwa unapursue, kile ulikuwa na do na creations zako zilikuput in jeopardy, cause uliamua kama ni truth ndio kile una stand on kutumia your platform ya kufreestyle na pia music si vitu tu random kuzicombine kuifanya hivi, lakini hukujua that we ukiwa spurious na ukijikakamua serikali kuanga suspicious, na maisha haitakupatia kile unategea place unadhania ati utaelekea, and so ukajipata kwa brink, ukajipata katika cliff ukijaribu ati kuwa lift na gears vile ulidhania ati zinge shift, none of that ilifanyika, haiku happen. Kisha maisha ikaanza tu kukusudden, ukajipata hapa all over sudden, ukajipata deeper and deeper na ma questions we ukisaka taswira, ukisaka focus, ukijieka place umedisappear na hakuna locus, hakuna direction, hakunanga compass ile itakusaidia through easy lost ways. Umepitia easy ideas na feelings over and over, all days, all ways. Ulidhania kungekuwa na plaques kwa hallways, but umekuwa stuck. Ulidhania ungeacha your mark na reality kakumark, alafu ikakuhack, alafu ukabaki hapo una undergo the detriments of kudhania ukipiece sentences pamoja ati katika hizi premises ungekos hoja au kujua that all that ulikuwa unakonja zingekuacha taste ya shubiri ukionja. Hivi ndivyo kulienda, hivi ndivyo ulicheza, hivi ndivyo umejipata una live in the past tense, una live in the past tense, una live in the mark dense, ndivyo una feel. Umekaa ukijiuliza life when, but none of that katika hii instance ina matter juu tunamwangalia amekaa pale kwenye cliff, chin yake ameshikilia maswali amekuwa akijiuliza na akiulizia kwenye air, anazitupa kwenye universe akisubiria the luminous. But once umefika hapa inakuanga pabaya sana, because hapa hamna samahani, place unaenda ni mchangani na watai witness hadharani, cause maisha na jamii hazijali. Hivi ndivyo utaenda, kisha wataanza kuteta teta ni kana kwamba ni ajali. Watasema ati ni accidental, wakianza kuact sentimental, hawajui kile ilikuwa essential. Iliwapita right before them, kila thing walido ilikuwa fundamental to the outcome, ile wana experience, ile brilliance ile uliwapatia hawaku act. Kwa hivyo your tactic disappear the expedient.
Jipata place uko sasa, ndiyo maana tuna observe hii story ikifika the end, ikifika tamati, hivi ndivyo kumeenda, na basi wakati wake ushakaribia kuend in the demise of someone mwenye alidhania kuna place angefikia, kuna mahali angeelekea, alidhani ati angeelea, alidhani ati angeanza floating, lakini sasa life na all else imemwangalia ikamuambia sorry, uliendelea hoping but ulihope, ulibank your hopes on kile ingefanyika na kila kitu imeenda up in smoke, up in smoke, zimedisappear. Ulidhani ati unge kill fear, lakini kuwa sincere hainanga outcome, hainanga incentives na results, hainanga returns zile ulikuwa unatarajia. And so ndio maana hii ndio place amejipata, anasubiria mana kutoka heaven, but path ulianza it only guarantees wreckage. Woo! Oh. Mm-mm. Mm. Shukran sana to Jane for hizi prompts kwa sababu zinanipeleka to places mupenda kuenda. So mujua nikifail, najua kuna kazi nafanya mentally, creatively, kuna boundaries zina kuwa pushed, which I love. So shukran sana to Jean for hizi prompts. Hiyo ilikuwa a man at the brink of death. Also kitu mupenda with hizi kind of prompts ama prompts zikifanyikanga kwa a session ni the idea of tying the prompts, the ideas, the concepts together. I enjoy doing that. So tying this back to the artist mwenye anaogopa creation zake, the artist mwenye anafear government, vitu kama hizo, kutie the prompts together na creating a world and different worlds, a creative questioning mortality. I enjoy doing hizo callbacks and tie-ins. Alafu nimetie hii comment ya uongo into the story of that artist. So, such prompts ni challenge pia creatively kufanya such experiments. Na shukran sana for being here for Freestyle Friday 135. Kakuna mo, kakuna mo, kakuna mo. Kakuna mo weza nipatia, kakuna mo weza adisia, kakuna mo weza nipatia, kakuna mo weza adisia. Kuna vitu huwa wananiambia, lakini maswali bado huwa ninaulizia. Ilikuwa a beautiful day, at least that's what wanasema, that's what wao wananiambia. Nikiuliza ile siku hapa mi niliingia, ana vile hapa nilifika. Kile nilikuwa ninawabringia vile hapa mi nilifika, waliniambia ati niliwika na nduru cry zilisikika. After kwa mikono za daktari, mi kufika. To them nasikia hii ni formula huwa wanatumia kuhakikisha kama kuna pumzi. This is what wananiambia, hivi ndivyo walinikaribisha katika dunia, hivi ndivyo maisha yangu ilianza. Mama akinipokea akiwa amejilaza pale kwenye kitanda. Pia niliambiwa clock ilikuwa imestrike midnight, na hivi ndivyo siku huwa inaisha na ati ingine inaanza. Na hapo ndivyo maswali yalianza, nikiwauliza questions kuhusu life, Hiyo idea ya day na night, hiyo idea ya kujaribu kustraddle both dunia at once, siku moja kumalizia na ingine kustart. Ideas nilikuwa nazo kichwani na pia feelings kwa my heart, kujaribu kuunderstand to reality. Ili happen years and months after mimi kuobserve jinsi nilikuwa naishi na yale ambayo within nilikuwa nasikia nikiwa tumboni, kisha nikaja maishani na nilikuwa na make observations ya kile ilikuwa ina happen pia outside. Nikisikia ati maswali kuhusu mengi haifai, ati unafaa tu kufurahi, unafaa kutabasamu, unafaa kusmile, unafaa kukua outside ukiplay na the kids. Lakini pia si wenzangu, kuna maswali pia wanaulizanga only kurealize all of us tulikuwa tunajaribu kuunderstand the universe, the world, society and its designs, vile kuna kuanga, vile wanaishi, ila to them wanasema ati tuna defy kile haifai. Wanasema unafaa kubelieve our truth ni kama law za physics, lakini sisi maswali yanatubother akilini, but most of the time si tukiplay tunajaribu tu kudefine our universe na our worlds vile tunataka na vile tunapenda, but reality ukiobserve imechrome, imejaa na norms za decay. Unafaa tu kuangalia within cause imejidisplay. To us ni obvious, to us hata haufai kuwa ati umedevelop in your conscious. This is what happens ukiwa part of community na kuobserve na kujaribu kutap into your purity. Wanasema uko belligerent, but ni sawa, mi siezi sema ati nataka akili yangu iware. Hizi ndizo feelings, dhana, questions na hisia unabea ukiwa a child mwenye anafaa kukuwa innocent. Yo, ay, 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 what? Oh. You never know where these things go. Ah. The innocent mind of a child. That's wild. That's so wild. That's and playing around with the idea of innocence. Ah, that's wild. Yo, Jean is holding me down. Shukran sana, shukran sana Jean. Unanipeleka kule napenda kupelekwa with prompts. As I was wrapping that one, when nilikuwa naanza, I remembered something, which is ningekuwa nani ningekuchezea, because I think it's you and I here. Ningekuchezea exclusive. Ningekuchezea exclusive. There's a song I have. Ona Nyanchama and me. Amejitangaza very fast. Ameingia akasema zizi zizi. I won't let this false information pass on my watch. Now that you're, eh? Kuna Nyanchama pia. Ningewachezea an exclusive. There's a song I have that speaks to similar ideas that I've touched on kwa hiyo prompt and this particular concept here, innocent mind of a child. So kuna something I have that I Created that speaks to, so that speaks to that. So serendipity, alignment, etc etc. Ningewachezea an exclusive. Sijui ni I'll have to go to FL and export it. It's a demo and transfer it and play it for you. Your process ni because I do I have that demo? Not gonna choose exclusive. Let's see. Siezi mind. Let's see, let's see, let's see. What's the use of keeping these tracks to yourself? Do I have it? Do I have it? Do I have it? What's the name of that song? Sina hiyo demo. Unfortunately, unfortunately, unfortunately. Changa. And that song, it's a thing, it's a thing. Let's see. Nyanchama ni aje? Uko vyema? Nyanchama uko aje? Uko vyema? Upande wako kwema? Let's see. Was that last year? That was last year or this last year? Uko fiti? Jina uko sawa? Najua eh? Hatujajuliana hali. Umeingia tu na kuanza kunipatia ma challenges hapa. But nilikuuliza vile uko kusema uko poa sana. Glad kusikia. Glad kusikia. Ningekuwa nayo ningewachezea. Sana unajua ni have kwenda kufungua FL kutafuta the favors are against you. Favors are against you. Favors are against you. Favors are against you. Ningewalisha ndani ya hii venue kabla kutamatisha, demo tracks na exclusive zingekuwa kwenye menu. Ah, okay. This is very raw. This is a very raw song. Interesting. I really wish ningeweza kuwachezea. Sema tu unasema bragging rights. You know, Nyanchama unani threaten, unani trigger, unani taunt. Let's see, let's see, let's see. I don't even know how this thing sounds. Mnanijaribu, mnanijaribu sana sana sana. This is a freestyle show. Mnanijaribu sana. What? Do I have the vocals here? Mnanijaribu sana. Mnanijaribu sana. Is this how you listen to this song?
Is this how you all listen to this song? An exclusive hivi tu. Acha niwashow. Ndio hii. This is the song. That's the song. I have sawa, acha niwa. This is how tumemaliza session. Hebu tupeni words kwa basi, tupeni words kwa comment section. Throw as many words as possible. You just can't get things for free. Nyanchama na Jean, hebu Abi, if you are here pia uchangamka. Just don't get things for free. I don't know if this thing sounds as I wanted it to sound. I don't even think I balanced anything to or balanced it to completion. I did not. I did not at all. At all. The song is raw. The song is raw. The song is sijui kama Abi, haya ndio hiyo umejuliwa hali. Umesalimiwa na Jean. Nyanchama amekuuliza ukoje Abi. Hebu jibu. This thing is how do we do this? How do we do this? Let's see. Mnipatie words, moche jokes. Abi na Nyanchama. Jean amefanya kazi yake. This whole session has just been words za Jean. Haya, let me see. Nawapatie exclusive. Aje tu. Oh. Acha ni, I have to export it though. Let me, acha ni export. Control Shift R. Let's see, let's see, let's see. Demo. This demo. Let me just get another one. How is this even a freestyle session? Nini mbaya na hawa watu? So Jean says, play the thing. Hapo Nyanchama says, tupe tu hii exclusive for free weye. Maneno natoa wapi? Una type? Ona huyu. Na survive. Abi says to Nyanchama. Haya, sawa. Let's see. I don't even remember kama this thing is oh, it's basi 354. We have a vocal here that I Maneno natoa wapi as you are typing? Irony. So if you are here na umejoin to live, what is currently happening ni Nyanchama, Jean na Abi wamemobilize kuni taunt niwachezee an exclusive based on the last prompt we've just had, which was prompt ya Jean ya The Innocent Mind of a Child. Msanii usiogope your creation. Hey, unajua demos are not for the public consumption. For public consumption. They're not for the public. That's why they are demos. That's why they are demos. Haya, ina Inarender, inarender, inarender. Si ndio naita public. Nyanchama ndo mwenye amesemana maneno hapa, eh? And they are typing very aggressively suddenly. Hmm? Hmm? Walikuwa wameingia akatulia, but sahi suddenly akona vitu za kutype. Hmm? Akona rebuttals. Hizi nini hizi? What kind of people do I have in my community? Who are these that I know? Unajua nilikuwa nafikiria earlier vile it's beautiful kukuwa na Jean alafu Nyanchama hapa vile alijitambulisha that yuko. Because I was thinking that mlikuwa kwa the session those many years ago. Those many, many years ago. Anyway. Abby, as you're laughing, jiulize where were you? As Jean na Nyanchama was supporting an up and coming artist those many years ago. Ah, inamaliza kurender. Let me see. Unajua naweza kuwa na vitu hapa sitaki msikie. Unajua kuna vitu sitaki msikie. Haya basi. Let me close that. Where we at? Where we at? Where we at? Let me transfer it. Copy. Haya. Najua nawapatia one exclusive tayari. Sitawapatia ingine. But that could be a clue based on the current comments here. Open to interpretation. Let's see. Let's see. Yaani tumesimamisha show. I hope it's like the listening party. Where do I? This is the card. Huh? That we need to pay anywhere. Haya. Supposed to be here freestyling, but Jean, Nyanchama na Abi ni nani? Sijui hata kama imekubali kweli, sioni hapa. Let's see. Okay. Oh, imesha full tena. Scan playlist. Ingia. Try again. Let's see.
Ona shughuli mmenieka hapa. Ah, it seems it's refusing. Then concerns our safety. Ooh. Ah. Ha. Imekataa. Imekwara. Tabaki mmengoja listening party. Kama vile Jina amesema itabaki mmengoja listening party. Acha niangalie. Might be here. Imekataa. Unfortunately. Chama uniamini. Let's try this again. Tuende kwa MP3. Hii ndio kazi imenieka hapa, just so you know. It's so funny vile the can cheat can die thing ties to childhood na behavior regulation. Can cheat, can die, and kufunzwa usidanganye juu utadedi. Behavior and socialization is quite the phenomenon. Kile nakata tu ni mi kutransfer the song nishai render, so ni the transferring bit ile inakataa. Mashine haipendi kuwork under pressure. Let's see, let's see, let's see. Amna bahati. Amna bahati. Acha tujaribu upande mwingine tuone. So on the anniversary of or Don't Wake Me Up, here we are premiering an exclusive, which is a demo, something I'm not supposed to be doing. Jean, it seems you should be coming to these sessions more. I know you are busy building the world and impacting society. I know, I know.
These demos are here. Kwa unatuma link kwa DM. Mnataka, so on the anniversary of that song, Imeturn 2. If you go back to that song, watch a comment for the anniversary after this stream. But so I have hey. Niko na demos kadhaa hapo. Mnatakaje? Mnatakaje? Mnadaiaje? Mnadaiaje? Wow. Niko tempted. Hiyo moja ni listening party. Wa? Unajua at least niliwa we are not demanding, eh? Hiyo moja na listening party. Just, Abi na Nyanchama mlisikia exclusives kwa the beat stream. Sijui mbona bado mko na njaa hivi. Anyway, hiyo moja. Yeah. If this goes wrong, first and foremost, after this we are finishing the stream. We are done freestyling clearly. After this stream inaisha, alafu muende mwache comments kwa hiyo ngoma for the anniversary. It's the song on the homepage for Jean mwenye hajaisikia. Alafu mrudi kwa hii video mseme vile, disclaimer, mrudi mseme good things. Whew, haya sawa. Nimehave kuita for stream, specifically for stream. Anyway. Mko tayari? Jean, you're the only one who seems excited about this. Wewe ni kama naweza kutumia link kwa Google uisikie peke yako. Eh? Ni wewe ulianzisha with the prompt, you might as well finish it pamoja. Before niwaite listening party. Before listening party. Unaonaje? Mtume drive link. Exclusive. Haya, so based on prompt ya Jean, this is how tume end up hapa this many minutes later. Tuliacha ku freestyle kitambo. But we are here. I don't know how this thing sounds. Anyway, si sawa tu. Haya. Inasikika ta? Ah, okay. Acha nianzishe tena.
Ka Imekushinda kwa wakati wako utaisha.
Kazi imekushinda, wakati wako utaisha.
Ndivyo usiku wa jana mama alimtisha, kuogopa riziki kumtoka, naye yaya akatisha. Usicheze kwa mchanga.
Usicheze kwa mchanga.
Alipompata leo mchana, mori zikamshika. Mbona wacheza kwa mchanga?
Mbona wacheza kwa mchanga?
Alimuuliza, kisha akamwadhibisha. Dakika baada ya kulia, mchanga kamwambia, na wahurumia, hamnanga macho ya beauty, mko at a loss. Mi na hii mchanga hatuna tofauti, sini the source. Nyi kumbuka hivi mkiwa kwa kaburi, what a paradox. Ash to ash, dust to dust, ni proof siwaelewi.
Ash to ash, dust to dust.
Ilhali mmenifunza nimeumbika mchangani, sasa shida iko wapi? Niko na revelation ya Genesis. Kwenu kufikiria ni arch nemesis. Kwenu hii ni animal instinct. Kwangu na connect na the infinite. Natunza my rose, sisahau home hata nikitravel. Akili ni ya the little prince akitamba planets. Extraordinary nyinyi ya special case. Endeleeni kushughulika na matters of consequence. Na wenzangu hapa si ufurahia, si ukalia, si ulalia, si ulilia before mtufunze tabia.
Hapa si furahia, si ukalia, si ulalia,
Tabaka, rangi na tribes, jinsia, dini, imani na other divisive lies. Mwanadamu haishi kwa mkate tu, hii pia nakula matime nashika, na pia kamtu wa kawaida matime naunda, kisha navunja natupa. Simniache niwe young and reckless before threats za debt, death and taxes, before mnirudishe mwanzoni kupitia casket.
niache young and reckless. Death and taxes. Before mnirudishe mwanzoni kupitia casket.
Withholding certain experiences, those experiences being necessary.
Na nyong'onyea angependa sana mbavu kulaza, ilhali budi hana, kupitia chumba kumchungulia wake mwana. Maneno ya yaya the single mother anawaza, anampata kitandani amejilaza, amenyamaza. Mchanga, how are you baby? Mbona unasumbua auntie? Is everything fine? Are you okay? Anasema ati ni something to do with outside. After seconds of silence, mi sikumsumbua. Hapo ndio si ucheza, ndio si kuwa kimoja. Hapo hatujali za familia na dunia vioja. Hapo ndio si uandika, hapo ndio si uchora, hata kaa matokeo mwezi elewa wala kusoma. Hata hivyo shule si kuna ile ya plasticine ya kutumold sahi na for future society before tuwe adults na tuwe imagination, na hiyo laana tupitishe next generation. Kwenu ni chanzo cha good na bad, juu inatuzika na kutupatia food na plants. Kwangu ni earth, mother ya death na birth. Anyway mom, each time danger horise, huyu mchanga, loved ones na humankind hudefile, so si feel safe. Na mostly nikiweima option, mngenacha kuwa joto ya tumbo au safety ya abortion. Ana fall back silent. Mama anashika tama blankly, anastare akiwa engulfed in silence.
Oh my. Whew. Whew. Ah, napata chills mi pia kuisikia. Yo. Si tumemaliza? Whew. Mnafeelaje? Sahii mnafeelaje? Mlitaka exclusive, ndio hiyo exclusive. Mi pia sijaisikia in a long time. Imefeel kama naisikia na nyinyi. As much as ni kitu nimecreate. Imefeel kama naisikia na it happens also with Beats I've made. Kwanza when I was listening to beats na kucurate what I wanted to share for the stream in March, that is always the experience. Unasikia kitu koza, ah, I created this, ah, this exists, ah, unajisurprise sana. Ona, ona, ona. Jean, do you see why ni wewe tu uko na decorum? Angalia Nyanchama mwenye hana maneno. Maneno nitoe wapi? Angalia, icheze tena, angalia, angalia. Na pia Jean kusema hayuko greedy, hana tamaa, hayuko demanding, anajiongelea because clearly as you can see from Nyanchama here, unaona uko na tamaa, unaona, unaona. Jean agrees. Tamaa, tamaa, tamaa sana, tamaa sana. So I am so glad that this is, kwanza asante for listening and for the response. There's another stream, there's another live stream ile I played an exclusive track. Kuna another freestyle session, hiyo nitakuacha ujitafutie. Giving you the homework. Back to digging for music and kutafuta mziki. Kuna stream at the beginning I played an exclusive track. Ilikuwa a spontaneous decision, nilikuwa na feel generous. Hii pia imekuwa very spontaneous, but kumekuwa na leading moments to that. The difference ni hiyo nilicheza hakukuwa na any feedback in the moment. And then this is the first time I'm sharing kitu hivi. So I'm playing a demo and tunaisikia pamoja. So to respond to Jina alisema shish kianza, alafu Nyanchama akasema produced by you. Yes, I can proudly say so. I can proudly say so. Yes, yes, yes. Produced by yours truly. Alafu before kile Jean aliquote, alisema msanii naomba tu invite your listening party. That's all Jean amesema. Alikuwa sema moja tu na listening party. But before that, well, then afterwards amesema the beat at the end na laughter. I'm glad. Nimeiona, I've seen your comment because yes, I am glad ume get. I'm glad. I'm glad. That was a very, very point of that. That was the concept nilikuwa na go for with that hapo mwisho. Ties to the idea. But this comment ya Jean earlier, the Little Prince akitamba planet, the fact that you caught that, day made, night made, Na the child kwa our earlier prompt alikuwa anaongelea concept ya day and night and time. The Little Prince akitamba planets. Done, done, done. For watu wanajua The Little Prince. Nikipata such responses hivi, naweza watolea tolea mziki often. Mnafilaje? Kama references mwenye nasikiza nazipatapata hivi, naweza watolea tolea mziki often. Hiyo niko, where is that? Iko huko, iko somewhere huko. Ningeonyesha my copy of that book. But hey, that's sasa tu niwaonyeshe hii nini peke yake. Let me nisiwapatie so many exclusives, but sijui kama hata inaonekana.
Na hizi ni inaonekana kweli. As you can see kwa the parentheses, if it's even visible. Hizo ni demos. Hizo ni demos kadhaa. Unaweza nidea nicheze kitu. But yes, tusiwe wewe mwenye unasema item barikia, usiwe na njaa, usiwe na tamaa. Greed ni one of those seven sins. Jean, Nyanchama, Abby, has any of you watched Seven? Has any of you watched Seven? This feels like, I feel kama tuko Sunday session. Ama those old Freestyle Friday sessions za IG where tungekaa tu after and you're just chatting. As a matter of fact, before his session, I didn't feel like rapping. Nilikuwa nafikiria I can just come tuongee. Nyanchama ameona 7. 7, 7, it's a horror. The 7 S E, then the digit, then E N. It's a horror. Mild horror. So to Jean na Abby. Abby, one of those many films that you watch. Morgan Freeman na anaitwaje? Na ni Brad Pitt. Ni Brad Pitt. So to Abby na Jean naspeliwa 7. Naongelea inaandikwa S E ni it's a 1995 flick. Let's see. Inaandikwa hivyo. It's a 95. So to Abby na Jean na Nyanchama kama hajaiona pia, that's my recommendation, my film recommendation. Alafu once mmeiona, naweza niambia your thoughts about it when you get the time to watch it. You get the time to watch it. Niambie mawazo kuihusu. Nyanchama, Jean, Abby, tunaweza peana film recommendations as we finish. Kila msee apeane film recommendation that we tutoke hapa na list ya 3 to watch. Kila msee aende akitafuta kitu ya kuona kama just 3, kama hujaona what will be recommended, but tupeane recommendations tumalize. That's mine. Yangu ni 7. Yangu ni 7. As you are thinking about a film to recommend, shukran sana sana for being here for this Freestyle Friday session, which turned into something else somewhere because people were greedy. Again, go watch 7. The no, any genre, any genre, any genre. The ending of 7. Oh. Juu najua nyinyi watu tutawatch animation. Nyinyi watu wananga films. I know Jean wananga films, Nyanchama najua unaonanga films, Abby unaonanga movies na series. So recommendations zije. You see? You see? So tupeane ma recommendations alafu tumalize. But shukran sana for being here for this session. Sana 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 for listening to an exclusive.
Tumesema the rest mtakuja for kuzi experience kwa listening party. Ah, haya, Abi ndio hiyo umeambiwa affirmation. Yes, Abi, yes from Jean, alafu yes tutawatch. So. Ah, Nyanchama amesema Madam John of Angels, hiyo ndio nimewatch juzi. Haya. Madam Joan of Angels. Haya, Abi amesema Swapped. Haya, Jean ni wewe tunangoja tumalize. Shukran sana sana for being here. Sana sana sana. Nime have fun kuteseka na prompts, challenging. Interesting. Niliwatch hiyo ya eh? Niliwatch hiyo jana, Abi. That's so interesting. That's so interesting. That's so interesting. So interesting. Jameni. Ndio maana nilisema kama hujawatch what will be recommended, you might be leaving here with three recommendations. Kama mimi juu siwatchingi vitu, niko na tatu. Niko na Orphan from Jean, Swapped from Abby na Madam Joan of Angels from Nyanchama. So for those of us who don't watch things, mi niko sawa. Eh? Added onto my list ya recommendations zangu sijui ngapi that I have and my ever expanding list ya things to watch. Hi Kemi, najua you're not watching this, you'll never watch this, so you know. Hi Hazel, najua you're not watching this, so asante kwa kucheza hiyo exclusive, came in at the perfect time. Shukran, shukran, shukran sana sana sana. Another thing before the last thing, the very last thing. It doesn't have to be a release imetoka this year, but kwa vitu umeona this year, what's the best film, what's the best series, what's the best TV show you've watched huu mwaka? Finally, finally, finally. I'd love to know that. I'd love to know that. Si ningekuja tu hapa from the onset to hang out tu. But pia singe practice because sijakuwa niki practice. The last time I was here was a month ago. So I'm glad I freestyled kidogo before we were sidetracked. I'm thinking nimeenda unseen huu mwaka. No, it doesn't have to be released this year, but you've watched this year. Let me see my film. Let me see, let me see, let me see. Ah. Ooh, yes, yes. Gender Unseen, but I went to Mageuzi for a screening. Yeah, there's a film I watched there. What? Let me see. Abi, umeiona? Umeona what Jean is saying? Hey, naona kwa one of the searches, one of the results ni Crunchyroll, and what ina come up ni stream One Piece on Crunchyroll and experience the latest and greatest anime. And if iko na rating ya 4.8 on that website. Oh, volume 1 came out in Romance. Oh, interesting. So it's a long standing Manga. So this is okay, season 2. Ama this is a different one that Netflix's like One Piece is returning for season 2. That's what Gina amesema. Asema One Piece live action. Nairobi Half Life. It was so charming. I've been meaning to revisit. I've been meaning to revisit. It's certainly one of the best films we've ever made. Many will tell you it's our best one, which to me is problematic. Not the opinion that it's the best we've ever created, but ni problematic that what is our best film came out in 2020, in 2012, which ni 14 years ago. Eh. Uko tu sawa Nyanchama. Nilikuwa nauliza nini? Kama oh, what's the best thing you've watched this year? Film, series, TV show. Niko YouTube, unaweza ipata uiwatch. Unaweza ipata uiwatch. Unaweza ipata uiwatch. It's so interesting. Hey, I watched it years and years ago. Also sijui kama it's fine. I was thinking of kuona kama tunaweza fanya a watch party, but sasa Nyanchama shai watch, so Nyanchama may watch, but anyway, it's fine. Jim, is that you saying yes to the watch party? Tutarudia. Ah, yeah, we can sawa, but I am down. We can, if mko down, tunaweza we can do. I'll just need to figure out. I know what we'll do. I'll need to, this is me saying to the sawa sawa basi. Abi, are you game? Then we can do a watch party. I just need to figure out how we'll do it, but hii kitu tunaweza rudia. Haya basi, sawa sawa. Because live action season 2 and ndo nimeona hapa na Netflix inasema season 2 is returning for season 2. Walifunga hii anime. They're not my best, but I'm currently watching Demons of the Shadow Realm. Unaweza itafuta. Ah, tuko na recommendations kadhaa. Tumetoka na Swapped, Orphan na Madam John of Angels. Yani from Nyanchama, Swapped from Abby, ataka Jina Shai watch, alafu Orphan from Jean. Alafu tumeona what people are considering the best. Jean kwake imekuwa One Piece. Abby not the best, but amesema kile ana watch currently. Alafu Nyanchama amesema Nairobi Half Life. The best, if I'm to pick one, I'll say PB. PIIBI. It's a Ugandan short film that nili watch at Mageuzi. If you're not familiar, follow the Nomad Film Society. Tulifanya collaboration with them on May 2nd, as well as Juice Film Fest 25 East, where we were showcasing Films in Paris. But I tafuta the Nomad Film Society, huko na screenings, brilliant films, wanafanya kazi fiti sana huko. But that film, that one, if I'm to pick one, kitu that I was surprised by, ilikuwa unexpected, na it's mainly because of the approach na angle to the film and the story, sort of a docu film, was Johnny Johnny Jonte. Sijui kama kuna msee ameiona hapa. Johnny Johnny Jonte ya MTV Shuga. I was so surprised. Na ili pop up randomly. Anyway, what is random kwa algorithms? Ili show up kwa my YouTube. Alafu nikaiona, I had a feeling Jean ameiona. I had a feeling Jean ameiona. So the approach they took to that production, nilikuwa so surprised. Ilikuwa unexpected. Ilikuwa unexpected because so I watched that in January, and then hiyo PB niliona in March. That PB had some shots. Wow. It was like, yo, this is beautiful filmmaking. Just the picture. Anyway, with that being said, shukran sana sana sana, shukran sana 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 for spending time, for hanging out, for being here. Usually love these moments when after a session you're just hanging out and tuna chat too. So tuko na recommendations. So you can watch hizo recommendations before tukuwe na our watch party for Nairobi Half Life. Haya, go listen to this thing I'm about to play again and leave a comment for the anniversary. Na shukran sana for being here. Is this the full version? Yes, it is.
Inducing sleep, peculiar moments, haina closeness, theorizing, newskia torment, nucleus fallen, dunia broken, ina reflect my soul, yeyote anaweza kuwa anahitaji pole, impossible kuioffer hata as a token, sioni chochote, wananijolt backwards wakimba uskonde, salvation, platitudes na three crosses, same fate sote, silent suffering kwa rat race, dreaming of victory, ukimya golden, water degenerating piece of flesh, heck, another failing human model, damn, experiment imeenda wrongest existence experience ninge recommend sleeping kuhepa everything, wake me up, sleeping medicine ya everything, don't wake me up, sleeping kuhepa everything, wake me up, sleeping medicine ya everything, don't wake me up. What to do when the days are blue, blue, what to do when the world is blue, blue, what to do when the world is, what to do when the world is you, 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 when the world is dead, ifanye then and only then, heed kinachokuwa said then, pengine tutavunja bread, the end ya kuwait, utangoja when itafanyika, japo uncertainty inakutempt, wake me up when the world is dead, seamlessly nimeblend na dreamland, blankness imeni befriend, open arms ime extend, sioni chochote intense, trivial, hakuna kuwitness any, hakuna pretense, newness imeni refrain, nilipika day nikapika way ya kujirefrain from kujireplay, msini wake, msini wake.
Nyanchama, unajua I'll take you up on your offer. I'll take you up on your offer. Haya. Jean, Nyanchama atasema Z to your question, but the answer is yes.
Ona, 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 ona. Angalia timing. Angalia nilikuambia atasema, but the answer is yes. Msikubali ya kudanganya. I know my people. Shukran sana sana for your time. Hiyo ndo link. The video, the song is also kwa the homepage. The video you'll see there. Nyanchama najua ameisikia a million times. Abi ameisikiza. Abi ameisikiza. Jean ndio hajaisikiza, so kazi kwako. But for Nyanchama, for Abi, if you're here and you're watching this after the fact, enda watch your comment for the second anniversary. That song is 2 years old. So anajua the song. So shukran sana, shukran sana. Until the next one, asante sana for your time.